Yani Muadhi, maswahaba alikuwa wakiswali kama imamu kashatangulia raka mbili ama imamu kashatangulia raka moja, sahaba kapitwa ni raka tatu ama kapitwa ni raka moja, basi akija yule sahaba uswali yeye haraka haraka pale, yule sahaba aswali yeye zile tatu alizoachwa, alafu amkute moja ile imam mpaka akutane naye. Ndivyo ilivyokuwa huko mwanzo. Sasa siku moja Muadhi bin Jabal akaenda pale akakuta ametanguliwa ni swali rakaa. Alipotanguliwa ni rakaa, yule Muadhi bin Jabal alichofanya yeye Muadhi, kwanza akaungana na imamu. Yule Muadhi bin Jabal kwanza akaungana na imamu. Alivyoungana na imamu, labda kama mathalan ametanguliwa ni rakaa mbili, labda yule Muadhi ametanguliwa ni rakaa mbili, basi Muadhi akaungana na imamu, zile rakaa mbili Muadhi akazimaliza. Alivyozimaliza zile rakaa mbili, basi Muadhi yule imamu alivyotoa salamu, Muadhi akanyanyuka, Muadhi bin Jabal akanyanyuka juu kumalizia rakaa mbili. Jambo hili halikufanywa ni mtume, halikuanzwa kufanywa ni mtume hili. Jambo hili hakulianza kufanya yoyote katika maswahaba, ila alianza kulifanya Muadhi bin Jabal. Sasa ukaenda katika ile Musnad wa Imam Ahmad, ndio pale sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoona jambo lile na Muadhi kuulizwa, akasema kwamba mimi nimeungana na imamu kwanza, alafu ndo nimalizie rakaa mbili. Ila hali maswahaba walizoea kwanza wao waswali zile rakaa walizoachwa zilizowapita, alafu ndio wakutane na imamu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumia tamko la sanna pale, akasema sanna lakum Muadhu sunnatan hasana faf'alu. Mtume Muhammad awaambia maswahaba, sanna lakum Muadhun, ameanzisha kwenu nyinyi Muadhi sunnatan hasana, mwenendo uliokuwa mzuri. Afu Mtume aambia maswahaba fafa'alu, ufanyeni mwenendo huo. Na ndio maana mpaka hivi sisi hivi leo twaenda hivi hivi, huu mwenendo huu aliuanzisha ni Muadhi. Swali laje, ikiwa kama sanna maana yake ni kuendeleza, kabla ya Muadhi bin Jabal radhiallahu anhu kuanzisha mwenendo huu, ni nani aliyeanzisha? Maana ingekuwa Muadhi yeye pale aliendeleza, kwa kuwa imetumika sana na sana, masema maana yake ni kuendeleza. Sasa itabidi mtu ambie ni nani huko nyuma aliyewahi kuanzisha jambo hili kabla ya Muadhi. Hilo ndio jambo la msingi sana tunalolihitaji. Sasa tukisema kitu sana, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'd. Ile sanna maana yake ni kuanzisha, wala sanna maana yake sio kuhuisha, kwa sababu ukisema kuhuisha, mbona Mtume kasema sanna lakum Muadhun sunnatan hasana faf'alu, alianzisha pale, maana yake ni nani? Tukisema kwamba ni kuhuisha, kwamba amehuisha Muadhi bin Jabal mwenendo mzuri, itabidi tuambiwe kabla ya Muadhi ni nani aliyewahi kuswali hivyo kama alivyoswali Muadhi bin Jabal. Sasa Waislamu lazima tuwe makini sana tukizungumzia masala ya kimaulid, tusiipeleke dini kama ushabiki wa Simba na Yanga. Dini hii yataka uende kupitia kitabu, kitabu chaeleza nini, alafu usiende kiushabiki. Lazima ukae chini uangalie kwamba hapa bwana, mimi niangalie kitabu, uwe na insafu, moyo wako uwe kwamba uko tayari kufuata pale ambapo waambiwa bwana, hapa pana haki. Sasa moyo wako wewe uko tayari kufuata katika sehemu kama hizo. Sasa asema wala naqulu, na wala hatusemi, Imamu al-Jazairi, wala naqulu, na wala hatusemi pia, innahu dinun, hakika huo mkusanyiko wa maulidi ama hayo maulidi ni dini, kwa kuzingatia ule mkusanyiko wake. Innahu dinun, hatusemi kwamba hayo maulidi ni dini, au minadini, au ni katika dini, au huwa ibadatun mashrua, au ni ibada yenye kuwekwa. Hatusemi hivyo kwamba maulidi ni ibada yenye kuwekwa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama katuwekea kwamba lazima mfanye Maulidi, bimaana, kwa maana ya kwamba hatusemi hivyo kwa maana ya kwamba annahu dakhilun fi binyati din, kwamba hayo maulidi ni yenye kuingia katika jengo la dini. Dakhilun.